Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo sisi tunataka kuja kuongelea mambo kama kuchat kwamba it's not really about us. Unajua, sio kila tunachofanya ni kwa ajili yetu, japokuwa sisi wanadamu mara nyingi, Rebecca, tunafikiria ni kwa ajili yetu. Sasa kabla hapo, wakati unajiuliza kwamba it's not about us, kwa nini? Ngoja niwakumbushe kidogo, ili tunapoenda kuendelea kuongea hiyo topic tutaendelea tukiwa vizuri, lakini cha muhimu kila tunachokifanya, hata sisi hapa tunavyofanya hiki kipindi, it's not about us, lakini in a way tunamtegemea Mungu tukijua kabisa kwamba Yesu anarudi. Hicho tu tunataka tukumbushane, Yesu anarudi. Sasa kwa nini Yesu anarudi? Au kama Yesu anarudi sasa hivi unataka ufanye nini? Tutaongea. Unataka kutuuliza zaidi ufanye nini kwa sababu Yesu anarudi mapema, tuandikie inbox. Lakini Rebecca, hebu turudi kwenye topiki yetu sasa. Kwamba it's not about us, sio kwa ajili yetu.
Mm. Mm.
Kama nini? Sio kwa ajili yetu.
Yaani wanadamu tuna tabia ya kufanya kila kitu ni kuhusu sisi. Especially, yani tumefika mahali hata vitu vya Mungu tunajikuta tunaweza kuwa tunafanya vitu vinaweza kuwa vinaonekana vizuri machoni pa watu, lakini Mungu akiangalia anasema, "Ah, mbona wewe nilikwambia ufanye hivi, mbona umekifanya ni kuhusu wewe? Au wewe mbona nimekutendea hichi, afu umekigeuza badala iwe kuwa nani about me, imekuwa about you." Eh?
Yeah.
Umeona hata maisha yetu Mungu ametupa maisha. Yaani hii tuanzie papo kwenye maisha. Mungu amekupa maisha. Uje uishi maisha ya kumtukuza Mungu. Ukifika huku ushasahau, unaishi kwa ajili yako binafsi.
Unajitukuza.
Umeona? Umeokolewa, haya, umeshatubu, umeokolewa. Umeokolewa, lakini your default mode ni kuishi kwa ajili yako. Kwa hiyo everything we do ndio pale unamsikia mtu anakuambia, mimi alinishangaza dada mmoja aliniambiaga siku moja, sio amenishangaza, lakini hata mimi nafanya. Alisema unajua, yani mimi nashangaa hivi unapata wapi muda wa kuomba? Kwa sababu yani mambo mengi, kazi, watoto, ukirudi nyumbani kufanya hivi. It's true, but what if ukashindwa ku breathe that day? Will you bother about kufagia? Endelea.
Ambacho nataka mimi kusema Rebecca, nafikiri hapa tuko guilty karibu wote.
Yes.
Kwa sababu gani? Kwanza hata vitu tunavyovifanya mara nyingine kweli wote tunasema nimefanya hivi, nimefanya hivi, ni kama kawaida tu kwa sababu tuko duniani tunaongea, lakini tunasahau sana kusema Mungu kanisaidia nikafanya hivi. Kwa hiyo ina maana kuna kitu ambacho tumeshajipa sisi kichwa ile kwamba I've done this, it's about us. Lakini tena kwenye hivyo ulivyoongea wewe imenishtua kidogo kwamba nafikiri kila kitu tunajiwekea kwamba kama hiki hakinipi mimi favor, whether ni cha Mungu, whether ni cha nani, I don't do. Lakini kama ninapata faida, you understand?
Yeah.
Na ndio maana unakuta hata watumishi wa Mungu wengi sasa hivi shetani anawabadilisha kwa sababu walianza vizuri, lakini baadaye anataka kanisa ligeuke lionekane kubwa, apate sifa au utukufu, ya kwamba kanisa la fulani lina watu 10,000, elfu ngapi. Kwa hiyo tunasahau tena it's not about Christ, sio kwamba Yesu ameokoa watu wakaenda kule, is me. Na ndio maana unakuta kuna watu wengine wanaweza Mungu akamweka kabisa kwamba we fungua kanisa, lakini baadaye ile kanisa linageuka inakuwa kama my business, my thing, na mimi nisiposema hivi nobody can.
Yes.
Umeona? Sasa ndio maana tunapoongea kwamba it's not about us, tujaribu kuangalia kwamba oh, unafanya nini? Is it about you or is it about God? Kwa sababu tunachotakiwa, kuna neno ningekuwa nimekwambia mapema tungelitayarisha, linalosema sio mimi ninayeishi bali Kristo.
Bali Kristo ndani yangu.
Kwa hiyo ina maana sisi tunatakiwa tumfate yeye, yeye ndio atuambie tunaishi vipi. Hatuwezi leo tukao tunafanya vitu kama vya kumpinga au vya kujionyesha sisi ndio mabingwa, alafu tunamtukuza Yesu. Ni kama tunaji contradict, yeah? Yaani ni kama tunamtumia Yesu kwamba tunamtumia, tunaenda kumuomba, nipe hiki, nipe nini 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 nini.
Yeah.
Akishafanya, badala ya kumrudishia utukufu kwamba thank God, God has done this for me, unataka wewe ndio uonekane, mimi ndio I've done this. Na kuna vingine ambavyo mimi vinanitisha sana Rebecca, eh? Unaweza ukakuta mtu kweli anakuwa labda amepewa nguvu na Mungu za kuombea mtu apone, yeah? Lakini mara nyingine tunasahau ni Yesu anayefanya. Yeye ndo alikufa na ndio zile nguvu zake zinazoponya watu.
Kwa hiyo baadaye watu wanapoanza kukutafuta kwamba oh, kama sio mtu fulani fulani tu ndo anaweza kufanya hivi, fulani tu ndo anaweza kufanya hivi. Nilimsikia mama mmoja Mnigeria, nitakutumia hiyo clip baadaye. Yeye alisema kuanzia leo ukija hapa kanisani sitaki useme ulimsikia, nilimpenda.
Ah, nimemsikia. Nimemsikia. Yeah. Yeah, nimempenda.
Akasema sitaki useme ni Mungu wa sijui wa mali hapa ni nini nini. No, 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 no. Sema Mungu wa mbinguni, Mungu wa Israel amefanya hivi. Kama unatoa ushuhuda, mpe utukufu Mungu. Sitaki kusikia sijui pasta nani nani aliniombea.
Na wala usiseme sijui ni pastor fulani aliniombea. No. Sitaki mambo ya yaani wewe ongea kwamba Mungu amekuponya, akamtumia nani?
Umeona eh? Kwa hiyo huyo ameshtuka kwa sababu hataki kuchangia utukufu na Mungu, kwa sababu Mungu amesema utukufu ni wake mwenyewe.
Yeah.
Lakini kwenye hii it's not about us, tunabadilisha mambo yaliyokuwa tufanye kwa ajili ya Kristo, we think is sisi. Mm?
Yeah. Alafu hata kwenye tusiwaseme tu hata wachungaji au watumishi wa Mungu, eh? Kwa sababu mimi nilipata, yani nimeiona hiyo hata kwetu sisi, eh? Tukienda makanisani, mtu akahubiri akafundisha kuhusu Yesu, ya watu nafikiri hata wana nani. Ndio maana nimemsikia pastor mmoja nimecheka, akasema walokole ni emotional beings, yani emotion zetu ndio zinazotufanya tunashangilia au tunalia au tunafanya nini, but it's not nini spiritual, it's not a spiritual reaction. Alafu wenyewe tumeifanya kama ni spiritual reaction, kwamba ikiwa about Jesus people are not moved, lakini ikiwa tu about God will do it for you, God will bless you, God will, your enemy, you put your enemy under your feet because it's about you.
Amen. Will die. Yaani ambacho mimi nimejifunza especially ulimwengu tulionao sasa hivi Rebecca,
Eh? Yeah.
kila mtu anafanya kitu fulani kwa sababu yake.
Yeah. Mm-hmm.
Yaani ni kweli kabisa kwamba hata ukijiuliza why are you my friend, utakuwa na reason kwamba because of 1 2 3. At least tupate moja kubwa ya kusema at least Mungu ametoka pamoja tuweze kufanya kazi yake. Maybe that one ni iko kidogo na value. Yeah? Lakini kingine no, ni ile kwamba at least nikipata kashishe nimpigie Joy, nikilia nimpigie Rebecca, nikifanya hivi Joy atafanya. Unanielewa eh? Mara nyingine is about akili zetu, na ndio pale tunakuja kushindwa kwamba kwa nini tunawa marafiki ambao mara nyingine ni kwa sababu tu nitapata hiki. Mtu anakwambia hivi, wanasemaje? Kuna ule msemo wanasema hivi, a friend in need is a friend indeed.
Is a friend indeed.
Kwa hiyo kuna watu ambao wana marafiki just because najua nitategemea nitapata kitu kutoka kwako. Nikiwa sipati chochote, you're not my friend. Na sasa hivi iko common. Kwa hiyo tunamgeuza na Mungu hivyo kwamba kama naenda kwa Mungu, unajua hivyo ulivyosema kwamba Wakristo wanakuwa kama ni emotional being. Kwa nini? Kwa sababu tumeshafundishwa tangu mwanzo. Oh, Yesu alivyokufa pale msalabani, yote yalikwisha. Mpaka anakuambia tunazimba pale Kalvari, yote yalikwisha. Si kweli? Sasa yote yalikwisha, ndio unaona kama nani wimbo unaimba yalikwisha, umaskini uliisha, na mimi siupendi umaskini, na mimi nitakwenda. Yeah? Mungu iki. Kwa hiyo akili yangu yote nitakuwa nategemea nisikie you be blessed ukiingia, you utakuwa utabarikiwa utokapo.
Utapona.
Hayo ndio maandiko tunataka kusikia. Uende sasa unaumwa kichwa kanisani unategemea tu akisema yeyote aliyekuja hapa kama hauko vizuri, shika unapoumwa na utaondoka ukiwa umepona. Sikia hiyo amen. Amen. Kwa nini? Kwa sababu hivyo ndio vitu tunavitaka vya mwilini.
Sasa uambiwe sasa, sikiliza sasa ujumbe wa Yesu sasa akija sasa mtu akuhubiria ujumbe wa Yesu akwambie, hey, Yesu anarudi, utawasikia watu Alafu au useme hivi, jamani, obedience.
Acha dhambi, Yesu anarudi. Huyu naye anapenda kutuhukumu, ana judge.
Hey, usikii mtu anani mtu, kila mtu yuko kimya, yani kumpendeza Mungu
Ai. Yaani obedience, yani anataka mimi nifanyeje? Yaani ajisemeshe tu hapo, tutoe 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 tu, kwa sababu ndio obedience, au tumpe au tu...
yani
Yaani sasa hivi
na hata kutoa Joy, hata ukiwaambia kutoa, kama hujaweka emotional nani catch, hawawezi kutoa. Yani uanze kusema kutoa, neno la Mungu linasema ukitoa ndio utabarikiwa, nini vijazae vyombo sijui nini. Usipotoa hiyo mistari, Uwi utaangalia sadaka. Mi saa nyingine naombwa na, sio naombwa, nawekwaga kwenye ratiba ya kwenda kunani kufanya offering. Mi wasitoagi mistari bwana. Ah, mi naendaga nawaambia it's offering time. Lakini wale wenye emotional nini, utawasikia mtu anasoma hata mistari 6 kuconvince watu kutoa sadaka.
Leti mstari.
But it shouldn't be like that. Tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu.
Sema sasa, sema kwenye hivyo vitu vingine vya kutoa, vya kufanyaje, Rebecca, I might not blame anyone. Kwa nini? Kwa sababu cha kwanza naweza nikasema ni neema. Mtu anatakiwa a renew mind yake ili apate neema, I understand why I'm doing that. Lakini ikiwa ni kitu cha wewe sisi kupokea, yaani umekuja hapa leo umefanya hivi, njoo ukitoa hivi unapata kesho, chukua maji haya ukiyanunua au chukua hiki, watu watafanya. Lakini mi nachosemea ni nini?
Lakini Joy, ndio hicho sasa, ndio maana hii topic nzuri. Kwa sababu gani? Ni kweli kwa ubinadamu haya yote tunayoyasema tunajisumbua tu, yanaingilia huku yanatokea huku.
Yanatoka mpaka neema ya Mungu.
Umeona eh? Ni kama ulivyosema mwanzoni, umesema kwamba ndio wanadamu tulivyo na tumehamishia hiyo relationship yetu huko, lakini tukumbuke neno la Mungu linatuambia mmekuwa viumbe vipya. Je, tunaishi hayo maisha?
Ya kale yamepita.
Tunaishi hayo maisha. Kuna mstari Paulo anaandika, anasema live a new life. Je, are we living a new life? A new life sasa ndio hiyo sasa, una submit, unajua mimi it's not me who is living, lakini lazima umkubali kusubmit kwa Roho Mtakatifu
Yeah. Lakini Rebecca, mimi naona sasa hivi especially kipindi hiki chetu kina shida sana, kwa sababu hata ma motivational speakers wengi wanatuinsist kusema number one you, you first, na kweli imeingia mpaka hata kanisani.
akufundishe. Yeah.
Mi kuna msichana mmoja aliniambia vizuri tu, akaniambia mimi siwe, nasema hivi sio kwa sababu eti mimi natoa kanisani sana, no, hata mi kuna kipindi kweli najikuta nimebananika, lakini huyu mtu anakuwa kabisa na nguvu za kukwambia mimi sitoi sadaka yoyote.
Yeah, wa Nigeria wengi wanasema hivyo.
Umeelewa eh?
So,
Anakwambia mimi sitoi sadaka yoyote, nikitaka kutoa nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, lakini I'm not giving, na yuko okay. Umeona kwa nini?
Yeah.
Ukimuuliza why, anakwambia I have to think about myself kwanza, niwe sure, kwani mi nimesha nini, eh? Au wengine wana magari already, wana nyumba already, kwa nini nini? No, stoi.
Yeah.
Umeona eh? Kwa vile anajitanguliza yeye.
Mi hata kuna mwingine alinishangazaga kitu kirahisi Joy, yeye alisemaje? Alisema siku akiwa amechoka hadi kanisani. Ndio kuna watu wanakaa mbali, lakini yeye sio kwamba anakaa mbali. Amesema hivi, kama nimeshafanya 6 days kazini, siku ya saba napumzika, nalala nyumbani.
Amekuwa Yesu, amekuwa Mungu huyo.
Umeona? Sasa tukamuuliza, tukamwambia kwa nini umefanya siku 6 wakati unajua kuna siku ya kanisani? Si unge nani? Anasema lazima sijui nitafute hela. Umenielewa? Lakini point ni kwamba kweli I think tunatakiwa tufike level fulani. Kuna level nadhani ambayo hata sisi tunamwomba Mungu tufike hiyo level.
Ni mpaka ni level na tunajifunza Yeah.
Yes.
Yaani ndio maana mi nasema kweli neno linakataga huku na huku. Mimi hayo yote unayoongea na mimi ananigusa.
Yeah. Yana na ndio maana japo
Eh? Japo najipaga mimi hope ile ya kusema ah, mi bwana nakaa mbali.
ya kunakaa mbali. Eh?
Yeah, kwa hiyo nasema uzuri kwa vile sisi tuna online service, yeah? Kwa hiyo nakaa mi naingia online.
Yeah.
Lakini sasa nakereka kwa sababu baada ya ibada bwana, kila mtu anakupigia. Kwani hawa hawajaniona online? Mbona kwenye online nasema seven people, ngapi people? Kwa nini usiangalie? Lakini anyway, all in all, kila kitu ni nini ambacho unakipa umuhimu kwanza. Je, tunajipa umuhimu sisi mo kuliko Mungu?
Yes.
O tunamtanguliza Mungu au tunajitanguliza sisi? Kwa sababu nafikiri tukimtanguliza Mungu, yeye akawa ndio nguzo yetu, msaada wetu, everything else goes better than pale ambapo tunafikiria sisi ndio mwanzo. Kwa hiyo hili lisiwe ndefu sana, Rebecca.
Na ndio maana akasema amri ya kwanza akasema mpende Bwana Mungu wako.
Yeah.
Unajua jamani, hivi kweli unajua ukimpenda mtu utamweka tu mwanzo bila mtu yeyote kukwambia eh?
Yeah.
Ni vile tu pendo letu na lenyewe nalo lina makashikashi.
Pendo la wanadamu kwa wanadamu lina depend. Mimi nishakwambia, mi siwezi kukupenda kama I don't get anything.
Umeona?
Mi nakwambia wewe, angalia hata kwenye magrupu, siko kwenye magrupu mengi, wanaosikia kwenye magrupu wenzetu tunajuana, eh? Kuna mwingine kabisa kwenye grupu anasema ah, mimi tutakutana kwenye mambo ya Mungu, lakini kwenye mambo fulani fulani count me out. Na huwezi kusema ni
Kuna mwingine hata akiongea hamna mtu ana respond kwa sababu watu hamna, hawaoni faida ya huyo mtu. Have you seen that eh?
umeona?
Hata kwenye familia.
Kuna mtu hata fanyeje, unaona watu kama vile
No, lakini mimi ambacho bado nasema hiyo sasa ni tofauti, inaweza ikawa tena very big different nani topic, lakini ni kwamba kwa nini watu wakupite?
wanapita.
Kwa hiyo inawezekana ikawa ni wewe, labda hapo panaweza kuwa na character au panaweza kuwa pana reason ambayo watu wanaogopa hata kunini kucomment, kwa sababu sasa hivi tumekuwa super sensitive, yeah? Unajua kuna vitu ambavyo naweza kukwambia tu yani na wewe umefunga hivyo nani kitambaa kama unaenda nani India, ukakasirika, wakati
Badala ya kuwa kichekesho.
yeah. Au wewe ukaniambia mwenzangu na wewe hiyo minywele hivyo weka kichwa mkubwa umekuwa kama nini, lakini mwingine anaweza akachukulia nini very serious, Kwa hiyo wengine hiyo nafikiri ni different topic, ila nafikiri kwenye topic yetu Rebecca, tunajitanguliza sana bila kumtanguliza Mungu.
Tunajitanguliza sana.
Kila kitu mimi, mpaka hata kwa Mungu tunaanza kumwekea na Mungu vitu kwamba if you don't do this I don't do this. Utafikiri ndio anatuhitaji wakati sisi ndio tunamhitaji.
Mwenzangu.
Hebu shetani ashindwe. Mungu atusaidie, kwa sababu nafikiri hii topic kwa kusema ukweli inatugusa wote, na inapokuja inatisha zaidi ni pale ambapo unakuta Mungu anakupa kipawa fulani au zawadi fulani ya kufanya kazi yake, afu unafikiria you own it, kwamba ni wewe, ni kwa akili yako au ni kwa utakatifu wako.
Yani wewe ni very important. Yani Mungu asingekutumia wewe, hey, pasingekuwa na mwingine.
Ehe, na wewe ni very important person. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Mungu atusaidie.
Tena basi unajua saa nyingine we don't say it, lakini kwa sababu Mungu anasoma mioyo. Unajua mtu anaweza akasema mi sioni hivi.
Sasa hapo ndio kwenye hatari zaidi.
Yeah, mimi nimejigundua kwamba saa nyingine ukae tu uchunguze moyo wako. Pale mbona kama kamoyo kangu kalitaka kuinuka. Ushindwe shetani wa majivuno. Shindwa, rudi nyuma.
Umeona eh? Alafu ni very simple na ni very easy.
Very simple.
Unajua sisi kuna kipindi hii mwisho itakuja kuwa ndefu sana, mimi sipendi zikiwa ndefu sana. Lakini kuna kipindi hapa katikati tulikuwa tukienda kanisani tunaomba mapema, yani kabla ibada haijaanza. Kwa hiyo tulikuwa tunaambia tu kwamba wiki nani ataongoza, nani ataongoza. Kuna mtu akasema kweli, akasema mimi akiwa anaongoza fulani hata sionagi kama, yani sioni kama anazama. Kwa hiyo I'd rather come 10 on dot, yani niingie tu kwenye nini, kwenye ibada. Umeona hiyo? Kwa sababu umeshajihesabia kwamba wewe ndio you do better au wewe ndio unasikiwa na Mungu kuliko wengine.
Yeah. Yeah.
Sasa it's not good. Unaweza ukafikiria ni kitu cha kawaida, kumbe ni shetani anakufanyia hivyo. Na kama mimi ninachokiogopa ni kwamba hii dhambi ya kufikiria you are better than another person ndio iliyomfanya shetani akaingiwa na pride. Ndio pride inaanzaga hivyo. Pride mara akatupwa, ndio anatusumbua mpaka sasa hivi tunakaa hapa kuongea kukumbushana Yesu anarudi. Hebu jamani, tumalize kwa kusema tena Yesu anarudi, be ready. Kama tunajitanguliza tanguliza, hebu tumuombe atusaidie.
Yaani sema hivi, Joey, nimependa lakini umepasahau pointi moja kwamba yani shetani kahangaika huko yeye mwenyewe mpaka Yesu ili Yesu aje ashuke afe kwa ajili ya huyo shetani. Shetani mwana angejituliza huko juu, Yesu angekuja kufa kwani? Tungekuwa tu sisi tuko bustanini.
Yaani sisi tungekuwa na maisha yetu, wala hata labda hata asingehangaika kusema atutengeneze. Maana alikuwa anapata sifa na kila kitu kule.
Si ndio hivyo? Tungekuwa tu si bustanini saa hizi tunakula matunda.
Hata labda asingetuweka. Unajua kwa nini wanaanzaga hivyo Rebecca, sitakagi kwanza vitu vigumu? Kwa sababu ukiangalia sisi by the time tumewekwa huko garden, lenyewe lilikuwa limeshatupwa. Hatuambiwi kwamba liliingizwa saa ngapi, liliingizwa saa ngapi. Kwa hiyo ina maana ni baada ya kasheshe huko ndo likatupwa, ndio Mungu akaona no, I need other people. Kwa sababu ukisoma Biblia inakwambia ametuumba ili tumwabudu.
Haya, Joey, hayo maswali yako magumu bwana, tutaenda tuyaweke hapa.
Mwenzangu tuyache hivyo. Mimi ambacho hakijaandikwa sitaki kinisumbue sana, lakini kama nitakumbukaga huko nikipata muda ndo tutaulizana, tutaelezewa huko. Basi jamani wapenzi, tunaomba tuishie hapa.
Nikisha kula matunda.
We are very sorry imekuwa a little bit ndefu, lakini tunaongea ukweli. Ya, kwa hiyo kwa nyie, kwa yule ambaye unatusikiliza tu bila kusubscribe, please subscribe ili kila viklipu vinavyotokea uweze kusikiliza. Na wewe kama una pointi nyingine ambayo unataka kuiongezea hapo chini au unataka kutuambia kitu fulani, please usiogope kucomment, comment na Mungu akubariki sana. Bye.
Amen. Amen.